Ya kuwatunza na kuwajali wazee. Wazee ni wengi.
Asante sana, nashukuru kwa mwitikio mkubwa sana. Lengo kubwa la hili tukio ni swala zima kwanza kuelimisha watu watambue jamii yetu iwathamini na kuwaheshimu wazee, kwamba hao wazee ni watu wa muhimu, kwa sababu sisi wote tunaelekea uzee. Sasa kama wazee wakishazeeka tu wanakuwa na maana, na wewe ambaye leo ni kijana utazeeka, maana na wewe sasa utakuwa mchafu. Unaona? Kwa hiyo hiyo kitu tunaikataa, tunaelimisha, lakini ni kuwaonyesha kwa vitendo. Ndio maana tumeandaa, tutawapa chakula, tutawapa kuna chakula ambacho watakula, kuna chakula ambacho watabeba kwenda, sio kilichopikwa, yaani kama unga wataenda nao, lakini zawadi ya pesa, zawadi ya pesa.
Okay.
Na naona kuna watu asubuhi nimepokea 400,000, mtu mmoja akatuma 400,000, mtu mmoja tu anayejua na kuthamini wazee.
Mtu mmoja
Kwa hiyo pochi kidogo, japokuwa sio kubwa sana, lakini tunaenda kufanya hayo.
poche.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, tunawahi kwenye ibada sasa hivi.
Lakini tangu umelitangaza mwitikio kutoka kwa wachungaji wenzako, tunajua una marafiki ambao ni maaskofu, wao wanasemaje?
Yeah. Ya, tayari hapa kuna mchungaji Masabo wa AIC ameshafika, kuna mchungaji Mgongoro amefika, kuna wachungaji wengine wanakuja, wengine wanamaliza ibada zao wanakuja. Kwa hiyo ni baraka sana. Dokta kabisa tayari anaingia hapa. Huyu Dokta Manase kumpata ni yani ni mtu simple ukimwona, lakini jana alikuwa na waziri, jambo hili wanataka walifanye kitaifa. Kwa hiyo kuna ilikuwa ngumu sana, ndio maana amepanda mabasi usiku na kuondoka ili afike hapa, yaani hajapumzika. Na Dar es Salaam anatakiwa akimaliza tu hapa anaondoka, lakini kauli zake, kwa sababu ana uzoefu kwenye swala hili, tutakuwa naye na ni baraka kubwa sana.
Lakini pia tumeambiwa wazee watapata vipimo bure.
Ndio vipimo vipo
Vipimo vipo, lakini vipi upatikanaji wa dawa? Wanapimwa wajue magonjwa yao afu waondoke, au tuna
ya sasa hiyo kwenye madawa na mambo mengine, hiyo tunapeleka kwa dokta kabisa. Hayo mambo yataendelea kuanzia kesho.
Asante sana Askofu. Huyo ni Askofu Dr. Boaz Sollo kutokea huduma ya Overcomers Power Center. Lile tukio ambalo lilikuwa limeandaliwa kwa muda mrefu na leo mambo yamefana kweli kweli hapa Overcomers Power Center Zizi la Ng'ombe. Na tunaendelea kuwasihi watu mbalimbali kuendelea kujitokeza kusapoti na kuchangia.